Ibana, imesalia masaa machache tu kuelekea katika mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa sana na wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania na hasa mashabiki wa kikosi cha Young Africans, mchezo ambao unawakutanisha mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mchezo pekee ambao utaiamua hatima ya Young Africans kuendelea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika 2023 2024. Kwa hiyo itakapofika majira saa 1 kamili za usiku, acha shughuli zote, kaa katika televisheni yako uangalie namna ambavyo pila litakavyokuwa linatembea. Sasa ukiachana na maandalizi ambayo kikosi cha Young Africans imeweza kujiandaa vyema kuelekea katika mchezo huo, ikiamini ya kuwa inaenda kuwapa furaha mashabiki wa kikosi hicho katika mchezo ambao umepewa hadhi ya jina la Pacome Day, lakini kuna jambo lingine ambalo limefanywa na mabosi wa kikosi hicho kama motisha kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa wachezaji kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans zinaeleza ya kuwa hapo jana usiku mabosi wa kikosi hicho walikutana na wachezaji wote na kisha kuzungumza nao na kuahidi kupewa kiasi cha shilingi milioni 500 endapo wataweza kufanikiwa kuifunga klabu hiyo kutokea kule nchini Algeria, nikiwa na maana CR Belouizdad. Na hii itakuwa ni dalili njema Young Africans kuendelea katika michuano hiyo, nikiwa na maana ya hatua ya robo finali. Kumbuka tu kwamba mpaka sasa katika msimamo wa kundi hilo Al Ahly ndio anaongoza akiwa na jumla ya alama 9, maana yake ni kuwa huyu tayari ameshafuzu. CR Belouizdad wako nafasi ya pili alama 5, sawa na Young Africans ambao nao pia wana alama 5, huku nao Medeama kutokea nchini Ghana wao wakiwa na alama 4. Kwa hiyo pointi 3 ni muhimu sana kwa Young Africans katika mchezo wa hii leo kuweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Bana, Wolves Sports Media hii kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.